Ya leo ujue jana.
Hawa wanawake ambao unawafanyia vibaya wana kaka zao, wana baba zao.
Hakuna katika kitabu chochote kilichoandikwa watu wazini.
Watakufanya chambo, watachukua ndoano, wataipitisha kwa huku nyuma, itakuja itatokea mbele.
Wewe unachokifanya sasa ni unyanyasaji wa kijinsia.
Watakutupa mtoni, utakwenda kukutana na wazee wa tope kambale, unaliwa.
Ukipata pesa una matumia pombe, si unafanya nini? Nyumbani wazazi wako wajali.
Unatakiwa wewe mtoto uwasaidie wazazi wako.
Ah, oya mwanangu Nagwa, mtoto usipige kavu, usipige kavu mwanangu, wewe danger.
Sasa wewe unaoma, wewe ukitaka mimi mwanao nife baridi, yani wewe ndio utasababisha mimi nife. Sema wewe changamkia tenda, si unajua? Tatizo sio wewe. Tatizo kaka yako unaishi naye nyumbani. Hatakuelewa.
Ni dada mpumbavu kabisa wewe. Nani ajuta kwani mko dada yangu wewe?
Nagwa mimi kulala naye shemeji. Mshenzi wa tabia wewe.
Yule mwanamke anaweza kuwa ameota amelala na tembo.
Unataka Nagwa ananioa, utaki Nagwa ananioa.
Kwa nini Nagwa muoe dada yangu? Kwa nini akukatae?
Yaani ni ujinga mno.
Najua wenyewe vijana mkipewa chance tu amchelewe kuwavutia tu bangi, amchelewe tu
Twajidabua. Dabu, dabu, dabu. Yale mambo yao ya sirisam.
Ehe.
Kwa hiyo hawezi kupiga sirisam kwa dadake. Yule ni dadake, baba moja mama moja.
Nahitaji kufahamu utamwacha mdogo wangu au umwache mdogo wangu?
Wewe mtu gani unakuwa mjinga? Dadako anataka kuolewa unakataa. Sasa kama mtu ni rafiki yako kampenda dadako, kuna ubaya hapo?